Kama hizi. Sehemu ya nne inaanzia hapa. Ule usiku Kinzi alikuja mahali ile maiti ya yule mtu aliyekufa akiwa na pepo ilikuwa hapa. Alifika, kumbe kata anakwenda Huan naye pia anamfuatilia vile vile. Sasa nimuona wapi huyu?
小，
Huyu yule binti tulimuona sasa ile alikuja siku zile akawa tukimbilia. Sio yeye akanipiga kichwani huyu.
鬼，
Akasema ndio yeye. Sasa binti naye yuko hapo anashangaa Kinzi anafuata nini usiku huu? Sasa Kinzi anavyokwenda hajui kama kuna watu wanamfuatilia.
这不是捉鬼，
Kama ndio yule binti tulimuona siku ile alikupiga, unamkumbuka?
捉
Ndio huyo huyo. Binti naye anaangalia huku Kinzi anafanya nini hapa?
惹出那么大动静，
Anasema kwa nini anakuja usiku huu sasa? Atakuwa na jambo lao hao. Yaani yalituhusu sisi.
宝贝，
Tushapata cha kwetu, tuishie. Haya mambo yao yatuhusu sisi.
让你
Anasemaje? Tuishie, tuondoke. Basi wao washapata chokuwa nakitaka, wakawa wanatoka.
人呢？
Sasa alivyotoka, binti agundua kuna watu wanamfuatilia. Baada ya kugundua, akaamua naye kuwafuatilia vile vile. Huan Huan akawafuata. Binti kuja huku, hao nao wakawa wanakimbia. Yaani Lindong akawa anatoka na mdogo wake Kintango aondoke.
啊！
Wakatuishie, twende huku. Kufika hapa kuna pango, akakuta wakaingia kwenye pango tu. Hajui la kitu gani, wakawa wameingia. Binti akawa amepita.
这人非说你是异魔，
Kwa binti siwezi kupiga siku zile shamsahau.
哎呀，
Na ule huyo huyo nakwambia, huyu mjinga kweli huyu anyway. Nitamkamata nitamfanya vibaya. Unakumbuka sasa alivyokuwa analia? Alikuwa analiaje?
这恶心吗？
Alikuwa anakichwa, nisaidie mikono yangu, yani nanukia. Hey, alikuwa anafanya hivi.
谁？
Unamkumbuka? Mnionyeshe kidogo. Mikono yangu inauma jamani, mikono yangu ina mate ya chui, mate ya chui. Akanasikia kinyaa kweli. Jamani, kinyaa, kinyaa, kinyaa. Jamaa kanamwangalia. We, nilikwambia ni mwanamke.
学什么？姑娘，
Natakiwa uwe kama mwanamke, usiniingize mwanaume, sawa?
给你
Unasikia? Wewe ni mwanamke, kwa kama mwanamke. Twende. Ndio aje akakasirika. Kufika hapo, kitu gani tena hii? Lakini sasa ile pango hawajawahi kuonaga pango kwenye msitu. Jamaa kama kwenda. Akasema tuishie bwana, huku ndani si salama.
你回头看呀！
Hii pango limetokea wapi ili pango? Mbona hajawahi kuaga na pango hapa? Oh, we. Itakuwa pango la mapepo nini? Usiniambie ni yimo mapepo yani. Yimo maana yake mapepo. Sasa Kinzia akakague maiti ya huyo mtu, akaona iko na alama hapo.
林良天，
Lantian jitokeze. Unajua unanifuatilia. Na kweli Lantian alikuwa hapa.
不是我们，
Najua unashangaa kwa nini niko hapa. Si ndio? Yeah. Na mimi nashangaa kwa nini huko hapa.
我还会相信你想。
Muda ule ulifanya makusudi ukaachia pepo likatoroka. Si ndio?
我出没之信你
Anasema kiukweli nilifanya vile, lakini kwa sasa hivi tuangalie mahali pepo lilipokuwa.
在最
Tusibaki kubishana bwana. Tuangalie masuala ya mapepo sasa hivi. Tuachane na ubishani. Wakaendelea kuchunguza. Huyu mtu ana alama.
这个黑印
Inaonekana ile pepo likikuingia la kuachia alama.
权力所留下来的。
Na kama alama iko hapa maana yake mtu anakufa.
我似乎
Akasema ndio hivyo. Lakini hatujui pepo liko wapi mpaka sasa hivi. Ile imo lilipokimbia hatujui liko wapi mpaka sasa. Jamaa akamwambia unakumbuka dada yako anaonekana na nguvu fulani ya barafu. Pepo likimwona lakimbia lenyewe. Kwa ile huenda afu ni kweli. Kintani na nguvu ya barafu. Huenda mapepo yanaogopa nguvu ya barafu. Kwa Kintani anaweza kaa na nguvu ya kuzuia mapepo haya. Kama akimwona anakimbia. Kwa sasa hivi pepo litakuwa limepoteza nguvu, maana likitoka kwa mwili wa mtu linakuwa lina nguvu ya Yuan.
冲，
Kwa kama nguvu ya Yuan ipo kwa msitu, kwa hilo pepo liko hapa hapa, aliko mbali.
可能
Kulipo kwa huu msitu, maana halina nguvu kwa sasa. Linatafuta mwili wa kuingia ili pepo lipate kupata mwili wa kuingia. Sasa kumbuka lile pepo lilipotea kwa msitu huku huku, na pepo mpaka lipate mwili wa mtu ndo liutumie ule mwili. Sasa akiwa anapita huku, binti akaambia naogopa kwenda.
我有点
Kaka, mimi naogopa kwenda huku ndani. Turudi huku.
你怕一魔？
Unaona unaogopa pepe.
要是真装，
Shida yako unaogopa mapepo wakati mapepo bado yapo.
你
Ila kakako si niko hapa. Hamna pepo litakao kugusa kama mimi niko hapa. Hii moyo yote likija tu nalikamata.
大吃
Usiogope.
偏要
Kaka yako niko. Twende. Wakaingia ndani ya ile pango, wajui la nini, wakaamua kuingia. Haya. Ana washagundua pepo liko hapa kwa msitu.
Kwa alitafute mahali lilipokuwa. Asema pepo liko hapa hapa. Maana muda ule umepoteza nguvu, aliwezi kaa liko tu, maana yake litafuta mwili wa kuingia. Na kweli miale ya lile pepo iko hapa. Lile pepo halijaonyesha sura yake bado, bali miale yake inaonekana inapita hapa.
投靠一魔，在三宗
Asema lile pepo aina ya imo.
令堂在九天台
Imo lazima liko hapa hapa. Sasa hivi halina mwili wa mtu, kwa haliwezi kaa la nguvu. Itakuwa litafuta mwili wa kuingia, na haliwezi ingia mwili wa mtu ambaye ni dhaifu. Lazima litafute mwili wa mtu ambao uko vizuri. Kwa kama ni pepo liko hapa hapa, tutalibamba huku huku msituni.
关你的事。
我只
Akasema kingine, kwa nini unawinda na pepo namna hii?
手术
Yamesha kukosea mahali.
那你又是为什么？
Mambo yangu yakuhusu, nishakwambia kaa kimya.
一样。
Lantian akamwambia, sikiliza, nasikia mapepo na baba yako alisha kushirikiana. Baba yako nasikia alikuwa anashirikiana na mapepo. Baada ya muda watu wakawa wanakuchukia, wakamchukia mpaka yeye. Ndio maana mpaka sasa hivi una hasira na mapepo, ni kweli? Wakati wanapita pale, pepo liko kwa chini na kana lavuka hapa. Wao wako hapo hawajamuona pia. Wakawa wanatembea. Jamaa yako naye Lindongo kaingia kwenye pango. Yeye anatafuta pango, amkuta pango tu yeye akaingia. Pango kuna baridi kali sana. Akabaa, ng'ata hapa. Damu yangu ni ya moto. Uking'ata sumu yako waga inapungua. Ng'ata. Ng'ata upate damu ya moto. Ikiingia ndani yako utapata joto mwili mzima. Ng'ata hapa. Akang'ata mkono, damu ile si ya moto, kwa ikiingia kwa mwili wake itafanya regulation kubwa ndani ya mwili, kwa joto litapungua, maana pia ni sehemu ya dawa ya kumsaidia pale anapowaga na shida. Waga anamng'ata hivi hivi kwa anakuwa salama. Damu kuanguka kwa ile sehemu, lile tone moja la damu, pango likaanza kuporomoka. Baada ya ile tone la damu kudondoka chini, lile pango likaanza kuvunjika pale. Pango kuvunjika, na palikuwa panaga pango hapa. Kwa pango kuvunjika lile, kisha wao wakajikuta wanakimbia kutoka, wakarukia ndani ya maji yalikuwa karibu hapa, wakati ile pango linadondoka. Sasa nataka uone kitu hapa. Wakati umeingia katika yale maji, chini ya maji kuna jiwe fulani la Kristo likaanza kuwaka baada ya damu ya Lindong kudondoka hapa. Lile jiwe la Kristo likaanza kuwaka likiwa ndani ya maji, likaa la shine kuanzia pale. Ili jiwe hapa, na ili jiwe ndo litumika kufunga mapepo. Sasa kama aligusa ile jiwe akajikuta mtokea huku. Kufika hapa mawazo yake akamtuma labda ni mapepo amemtega akaingia huku. Sasa kufika mpaka anaita Yimo, jitokeze. Kuogopi pepo lolote lile. Tokea unaotokea. Tokea unakotokea. Achana ndugu yangu Kintang. Sasa amefikiria kwamba mapepo yamemtriki akatokea huku. Kufika hapa ni sehemu ya giza, akatokea mtu mwingine upande huu. Jitokeze. Nyuma yake akatokea mtu anayefanana kabisa na yeye. Watu kutokea hapa ni kama vile wakawa wanacheza style fulani ya mpambano ambayo iko hapa. Hii style ye huaga haiwezi. Hawa watu ni kama wakawa wanamuonesha style jinsi ya kuicheza. Vivuli vyake vinatokea pale, akaa anaviangalia. Ni kama vivuli vikawa vinamfundisha kitu baada ya yeye kuokota lile jiwe la Kristo.
堪比二。
Hasa alivyoangalia hivi ni kama hivi vitu, ni kama hivi vivuli vilivyotokea mbele yake vikawa vinamfundisha jinsi ya kupiga ile style ambayo huaga anashindwa. Yeye akaanza kuicheki style, akaanza kupractice vile vile alikuwa anaelekezwa hapa. Sasa hivi viumbe ni kama vile vinamfundisha style fulani, yani kile kivuli kilichoingia pale. Akawa anaruka zile style pale, yeye akaona kama ameingia kwenye chumba fulani chenye giza, akawa anafundisha mapigo fulani. Cheki ngoma hii. Sasa akawa anakumbuka mapigo babake alikuwa anamfundisha, alafu kila siku anashindwa kuyafanya. Leo kuna kiumbe akawa anamfundisha, huku akawa anakumbukia yote aliweza kutokea, yaliweza kukutana nayo mwanzoni. Sasa akawa anapiga mazoezi, hawa viumbe, yani hiki kivuli kimeingia, vivuli vikawa vinamfundisha vile vivuli vya kichawi. Cheki ngoma hii. Yeye akawa anafanya huku anakumbuka babake alikuwa anamfundisha kila siku, anashindwa kukariri. Akawa anavutia picha ile mafunzo babake alikuwa anamfunza, akichanganya na anayoelekeza huku na vivuli hivi, akawa anayafanya kwa moyo pale pale. Mpaka akiwa hapa Akumbuka matukio yote ambayo alikuwa yuko nayo hapa. Akajikuta anajifunza, anajifunza, anajifunza kama anavyofundishwa na vile vivuli, mpaka ile ngumi alipiga siku zile akampiga yule kiumbe, na wote walitokea mpaka hapa. Akawa anakumbukia kuwa anapata mafunzo ya kufundisha watu mbalimbali hapa.
要用磨难来换取，为了理想我们
Akawa anajifunza. Baada ya kujifunza, hivi viumbe vikawa vinamuonesha kila aina ya staili ambayo alikuwa haiwezi. Akawa anaangalia. Sasa mawazo yake, yeye yupo katika chumba, kumbe yote ile ilikuwa ni maajabu ya Kristo alikuwa anaitumia.
让我情不自禁潸然泪下。
Ile Kristo aliyokota ndio ilikuwa inamuonesha hivyo. Baada ya hapo ikatoa miale fulani ya mwanga mikali. Hii miale ikapanda mpaka juu. Akiwa hapa, yule mzee Master Yan anayetafuta mahali mrisi wa mwanzilishi atakayefunga mapepo yuko wapi, akaona mwanga wa Kristo. Hii ni ishara ya kwamba Kristo ya kumtu atakayekuja kufunga mapepo ulimwenguni imeonekana eneo hili, na yeye ni mtu anayemtafuta mrisi atakayerisi nafasi ya mwanzilishi atakayekwenda kufunga na mapepo. Alipoona hii ilikuwa ni ishara ya baraka kwake kwamba mzaliwa au mrisi mpya ameonekana. Asa mrisi amepatikana, mrisi ambaye anamuita Insight Emblem atakayefunga mapepo duniani yasiingie yote ameonekana. Sasa hatujui kama ni Lindong au sio Lindong, hatujui bado, ila ameonekana baada ya kuokota Kristo. Mimi nikamwambia nimekuona kama unapiga staili nyingi. Sasa mwenyewe sielewi. Kama nimekuona leo umefanikiwa kuweza kucheza staili zote bali alikuwa anakufundisha unashindwa kujifunza. Nimeziweza staili zote, nimeziwezaje? Lakini kuna mtu kama alikuwa ananifundisha hivi.
他就在那儿。
Kwa nini nimefanya mimi mwenyewe?
有的。
Akamwambia nimekuona na mwenyewe umefanya. Ni kama vile kuna mtu alikuwa ananifundisha hivi.
我现在
So mimi nimejikuta nacheza staili nyingi alafu kuna mtu kama vile mwili wangu umeongezeka nguvu hivi.
手上的伤，
Itakuwa ni hili jiwe nimeokota au? Bila kaambia, Lakini kuna mtu kama alikuwa ananifundisha, sio mimi nilicheza hizo staili.
谁在帮？
Bila kaambia umeweza. Hata hivyo najisikia mwili wangu na nguvu fulani. Akawa ameamka pale. Sasa upande huu akiwa anakimbia mara, lile pepo likatega uzio hapa. Lantena akiwa anakimbia moja na Kinzi, lile pepo likawafungia katikati ya uzio. Wakitaka kupenya anashindwa kutoka. Wakitaka kupenya anashindwa kutoka. Sasa kumbuka mapepo yote hayajafunguliwa bado. Yaani hii ni mapepo ambayo yameingia duniani mmoja mmoja.
我的修为
Bado mapepo yenyewe hayajaingia yote katika ulimwengu.
注严厉。
Hasa pepo linatuzidi nguvu. Tunavyozidi kukaa hapa ndivyo inavyozidi kuongezeka nguvu, kwa tuwezi kutoka hapa. Ni kuforce kutoka. Kila kitesti kutoka hawezi kutoka. Wamewekewa ukuta wa kichawi hawezi kupita. Nakumbuka hapa mapepo hajaingia yote. Yaani hapa ni kama yanatoka kidogo kidogo. Maana ule uzio uliokuwa umeyafunga ni kama vile umetoboka, kwa yanatoka mapepo mmoja mmoja mpaka baada ya mwingine. Mwisho ataenea katika dunia. Sasa baada ya pale Lindong akawa na furaha, amepata nguvu kweli, leo amekuwa na uwezo. Akawa anatoka zake anaondoka. Baada ya kuwa amepiga style ambazo alikuwa haziwezi, leo ameziweza. Kwa kana jamini kweli. Kumbuka jamaa yako ana ujinga ujinga fulani hivi. Akati anapita hapa kama vile miale ya pepo ikawa imepita hivi, miale ya kipepo ikawa imepita. Akawa na furaha kweli. Lakini kufika hapa, lile jiwe lilokota likaanza kung'aa, akawa anashangaa.
哦呦，你们俩
Mara akasikia ehe, Leili kafika na watu wake.
什么？
Nifikiri mtaondoka peke yenu bana. Nini hiyo mokota?
听听，
Nipe.
想听秘密呀？
Nini tena?
你过来，告诉你，
Kaambia jamani, kwa sababu mtaniweza, kwa mbona muende tu.
你
Yaani sasa hivi unajiamini kiasi hicho. Umekutana na nini mpaka hujiamini? Unataka kujua ni nini? Kijana wewe.
放心，
Ambao usiogope sasa hivi niwezi. Nishafuzu style. Haya wakamateni hao. Hasa wakamfuata mtu mzima. Jamaa jiamini kama ana uwezo. Lile jiwe sikashika. Rusha lile jiwe mzee. Latoa nguvu za kichawi. Aliwatoa mzee. Hawakutegemea kama ana nguvu kama hii. Sasa kumbuka lile jiwe ameshika. Lilia akashangaa, Huyu sasa alikuwa na uwezo juzi tu hapa. Jamaa akamwona tena anakuja mzee mzima hiyo. Rusa jingine namna hiyo. Alilika mkosa. Hiyo ni panga kichawi inakata usipime. Ikamkosa ikapita.
Peleka nyingine tena mzee. Jamaa kaona wo, ili jiwe lina nguvu kumbe. Leli akashangaa jamaa katoa wapi uwezo? Lile jiwe lina nguvu kweli. Mnasemaje? Mnakuja au mnaondoka? Sitaki kuua mtu. Huyu katoa wapi nguvu huyu?
我要说，我和一魔
Kaambia kama nataka kufa njooni tena. Mtanisahau. Kwa herini. Katoa wapi nguvu jamaa? Sasa kumbe muda ule Huan Huan alikuwa anamfuatilia. Akamsikia jamaa wako anaongea kwamba anafanya kazi na mapepo. Akaona hapana. Wafuateni tena. Wakaamua kuwafuata kwa mara nyingine tena. Jamaa akaona ngoja. Rusha lile jiwe tena hiyo. Hapa mzee akawapa kitu. Sasa akaamini kwamba ana uwezo. Sasa kumbe Huan Huan akawa anawachungulia.
拿着。
Nataka muamini kwamba nishaambia nafanya kazi na mapepo sasa hivi nitawaua. Naomba kingine tena ona. Nakuja bila jiwe sasa. Kuna mzee alipewa kitu. Alipigwa. Sasa alijifanya atumie jiwe alipigwa. Kisha dada akatekwa. Wewe shida yangu nakutaka wewe. Niachilie kaka. Niachilie. Sasa alifanya kujipeleka bila jiwe akajikuta amepigwa, akanyagiwa pale chini. Akawanya chini nitakuumiza wewe.
只有我们
Wewe kitu sio cha kwako hichi. Hiki kitu ni ya ukoo wetu wa Lei. Familia ni bedi ni ya kwetu. Kuliko ni baba yako apone bora baba yako afe tu jiwe nachukua mimi. Alafu hii kitu ni ya ukoo wetu sio ya ukoo wenu. Akalivunja vunja lile jiwe na lile tunda familia ni bila akalivunja. Kwa baba yake hawezi kupona tena. Alicheka kweli kweli. Niachie nasema. Mara nguvu ya kipepo pap pap. Lile pepo likamwingia yeye Leilia kata akiwa pale. Pepo likamwingia. Sasa kisha ingia na mapepo haui wewe. Yimo likamwingia, binti akampa lile jiwe tena. Wekea lile jiwe mzima, hey, tawanya lile jiwe pale. Sasa ameingia na mapepo, Leili sio yeye. Kumbe binti aliona ameingia na mapepo, akaamua kuwahi yeye kama yeye. Huoni kuingia kutesti uwezo. Linakwepa kinyama. Uwaga linaogopa nguvu ya barafu yani. Pepo wala linaogopa nguvu ya barafu. Ameshaingia na mapepo hiyo, yimo limeshamuingia huyo. Tukimbie. Kumzia mheshimiwa usifanye hivyo. Sasa ingia na mapepo mzee. Hey! I say, aliwavamia wote walikuwa hapa. Hii nguvu si ya kwake, ni pepo lililomwingia. Wanaita yimo. Yimo likikuingia huwa la kuchezea akili na kukutumia linavyotaka. Sasa yimo limemwingia, ni pepo limeingia ndani yake. Eh bwana eh. Likamwekea nguvu ya kutosha. Binti akaona wewe usintanie. Binti akasepa. Binti akawa anakimbia baada ya kutoka pale. Huku naye Lindong anakimbia. Lindong kumbuka hana kitu. Maka tulia hivyo hivyo kimya. Huwa naye anawatafuta kwa makusudi. Huwa akapita hapa. Akamwambia njoo kwa huku. Kae kwa hapa. Wakiwa wamezuba mara hii, wakawa wamewekwa chini ya ulinzi na sindano za barafu zile. Huan Huan akaja. Hii ni nguvu ya Huan Huan.
哎，你在我脖子上，
Wanda karini tena sisi. Mwaka siku watukamata.
好凉，好凉，好凉，痛快！
Nini mbaya? Yaani tuachie basi, tutakwambia kila kitu.
痛快！
Nikuachie. Alafu maneno yako yanakera na choma kama nini? Pumbavu.
你这
Niambie kwanza ulianza kufanya kazi na mapepo? Tangia lini ulianza kufanya kazi na mapepo?
从谁
Nimekusikia unasema unafanya nao kazi.
到一起的？
Niambie. Pepo?
你为什么总把
Mimi hata mapepo yenyewe sijui yanafananaje.
我？
Mimi nikaanza kufanya kazi na mapepo kwa saa ngapi?
不是姐姐，
Kabwacha kichaa basi. Huyu ni kaka yangu sio pepo.
那么你说，
Ale ingia na mapepo ni Leili kaingia na mapepo, jamaa pepo limeingia Leili au?
哎，一毛入到零
Leili lo kaingiwa na Yimo, sio kaka yangu.
吗？
Mapepo yameingia Leili, sio yeye. Binti akaangalia, akawa ni kweli kama vile hawa hawana mapepo ndio.
说的这小看着不像，
Lakini huyu haonekani kuwa mtu mzuri hata kidogo. Akamcheki jamaa.
丫头，你这么
Wanaangalia nini? Huyu naga ni samboy kama mimi nini eti?
没见
Kijana mzuri kama ushawahi kumuona nini?
像我这么帅的，
Au mara ya kwanza kuona mrembo kama mimi? Ai.
不许叫我丫，
Hapo usiniite mimi mrembo sawa? Mimi naitwa Huan Huan.
我叫 什
Kwa binti chokora mtaani. Chokora, nilikuwa sijui kama chokora. Niambie chokora mzuri ila hilo jina likufai.
么？
Wewe uitwa chokora. Nani chokora si wewe?
定一听就是。
Unakuwa mkale mkale kama binti ambaye hujai kaga na watu. Mimi sijui uko namna gani wewe. Niachie hapa nibadilishe maneno. Kwa Niachilie ili nikuite jina zuri. Unasemaje? Niachilie ili nikuite jina zuri. Kama hutaki nitakuita hivyo hivyo. Sitegeki kizembe namna hiyo. Uzembe wako hawezi kunitega kwa kauli ndogo ndogo kama hivyo.
那我
Niambieni ukweli. Mmeanza lini kufanya kazi na mapepo? Kama mtaki tutaonana asubuhi. Naache hapa. Boss, tuache basi hapa. Tutoe. Akategeshia hapa. Hivi misumari vitatutoboa hii miba ya kichawi. Itatuumiza tukibaki hapa. Fanya mpango, igiza kama unakufa hivi.
哥，我们现在怎么办？
Kwanza mimi nakaja muda mrefu hapa. Kwamba sikia ngombe kitu. King Tang, igiza kama vile unakufa. Huenda atakuja kutusaidia.
我
Sasa naigizaje? Yaani wewe ndio uigize kama vile unakufa. Akisikia hivyo atakuja kukusaidia.
就是我来救你，一定的。
Fanya tutafia hapa eti. Fanya hivyo.
怎么可能？
Yaani sasa nitafanyaje hivyo?
我们
Mimi sijai kuigiza. Nakutaka sasa uigize. Fanya kama una ugonjwa wako unapanda hivi.
走远，马上！
Alafu aje kukusaidia. Fanya hivyo. Tutafia hapa eti.
开始，我开始。
Hamna shida, hamna shida. Jaribu kufanya hivyo.
我好冷啊！
Yaani nakufa. Usiniambie mimi, tamka kwa nguvu ya kusikia kama vile unakata roho hivi. Atakuja kutusaidia tu maana huyu ananiambia na sisi.
你的气力一点，
Fanya hivyo basi haraka haraka. Fanya kama unakata roho hivi yani. Igiza kama vile mtu ambaye ni anakufa kufa hivi yani hivi.
来了
Fanya kama unakata roho yani.
啥感觉？
Sasa kukata roho unafanyaje? Kukata roho unafanyaje? Changamka sasa.
赶紧的时候，
Fanya kama vile mtu anayekata pumzi anakufa kufa hivi. Piga ukunga ule wa kufa ni vile unakufa kufa hivi yani. Ah, vile hamna shida.
我知道了。
Ngoja nifanye hivyo, okay. Ya, nakufa mimi. Nakufa, ugonjwa wangu unapanda kaka. Kaka nakufa. Kaka nakufa. Sasa kupiga makelele yale, huwa alirudi binti, akajifanya nakufa. Kaka, ugonjwa wangu unarudi. Ndio wangu pole. Ugonjwa wangu unarudi ndio. Jamani tunafia hapa leo. Mwanamke ya roho mbaya usipime. Binti akasikia kauli zao akarudi.
啊，鬼哭狼嚎的。
Mapiga mayowe ya nini? Mayowe ya nini hapa?
我这可
Ndio wangu kazidiwa. Ugonjwa wake umerudi.
毛
Anakufa ndugu wangu anakufa.
命，
Ugonjwa wake umemzidia, anakuwa na ugonjwa wa barafu.
为什么要？
Akikaa hapa atakufa, nasikitika kama sina mdogo mwingine kama yeye. Ndio wangu anakufa. Kaka. Kaka. Anakufa kweli eh? Anakufa. Kakaangu. Kaka sitakuona tena kaka. Ah, binti akaingiwa na huruma. Sasa akifa hapa na ugonjwa huko, alafu mimi nimemwazuia hapa.
就好，他绝对
Huyu mwanamke ana roho mbaya sana huyu. Bora hata Kinzu ni mzuri kuliko huyu mjinga. Pole mdogo wangu nakufa sitakuona. Binti akawatolea. Uko salama? Kumbe amemtriki pale.
我，你说话。
Jamaa akafika huku.
丫头，忘了，
Wewe mjinga, geukia huku, ulifikiri utakuwa mjanja peke yako. Vuta kuja hapa wewe. Nikampa kitu. Akazimia.
这野丫头
Mtu sana mrembo lakini ni kama vile akili hauna.
歇着吧。
Tishia.
你演的好夸张啊！
Mwacha alale kwa muda hapo.
我这
Leo umeigiza vizuri. Sio nituma.
哥，
Kaka kwambia kitu. Hilo jiwe hilo kaka mtu analitaka hilo. Huenda eh? Mwacha alale kwa muda, tamka baadaye sana. Sasa kamwacha pale, akatoka, akaingia kijijini. Hasa wamefungwa mpaka asubuhi, wameshindwa kutoka. Kuna uzio wa hili pepo hapa. Muda umepita, masaa yamepita, pepo limewafunga katika uzio, hawezi kutoka. Sasa Lantian kajitahidi kujitoa hapa, akashindwa kutoka. Sasa Lantian kajizuia, akashindwa kutoka. Binti ana plani yake moja. Huyu binti ana vitu vingi vya kichawi. Sasa vitu vingi vya kupigana na mapepo waga anavyo. Aliachia kitu pap, kuachia hapa chini, akaona kama kuna uzio fulani unalegea. Sasa yeye ana utaalamu mwingi wa kukamata mapepo. Huyu binti waga ana ugomvi mwingi na mapepo. Sasa kwa nywele zake aligundua kitu. Huwa ana sindano fulani ya kichawi kwa nywele zake. Alipozungusha namna hii, katikati ya unywele wake kuna silaha alificha hii hapa. Ipo kama nywele lakini si nywele. Hii ni sindano ya kichawi. Cheki kitu hichi hapa. Alipoishika, alipoicheki kichawi namna hii, ikikutana na uchawi inageuka kuwa sindano. Cheki namna hii. Ikabonge ya sindano mzee mzima. Sasa ili avunje hii sehemu, lazima kwanza upasue sehemu ndogo upate kupita. Binti akaamua kuchomeka hii sehemu, kuna ukuta wa kichawi ulioko hapa. Piga sindano kichawi kaenda kapita kuna ukuta kama hivi. Cheki. Toboa kuna ukuta wa kichawi. Baada ya kutoboa ukuta ukaweka ufa karibu ukuta wote.
Baada ya kuweka ufa, ukuta ukaachia wote waliokuwa wamewafungia. Manake binti na utaalamu zaidi ya ule ambao walifikiria wako nao. Uzio kapotea wote, wakawa free mpaka sasa. Akadaka ile sindano kisha akairudisha ikaa kama nywele vile vile.
快追！
Sasa tuondoke. Wakawa wako free, wakawa wametoka wakaondoka. Haya, hebu tuingie huku. Leo akiwa ametulia kijijini kwao, Lindong akawa ametulia mchana. Alipocheki ile jiwe, hajui jiwe la kitu gani, kama vile jiwe fulani ambalo la kitu hivi kama la Kristo la waka waka sometime. Anasema jiwe la nini hili? Kama tulivyo hivyo.
记住啊，
Kwamba kitu usiambie mtu kama nimekuta jiwe kama hili. Hata bibi usimwambie, umesikia?
讲。
Nishakuelewa. Niambie kitambo, sitaambia mtu wote, nishakuelewa. Wakati ametulia hapa, kumbuka kuna mzee mmoja anamtafuta mrisi aliyezaliwa, alimuona jana kwa taswira ya mwanga ule. Mzee alielewa ile ishara. Upepo kapiga mkali. Kuna mzee anakuja, huyu ni Master Yani, waga anamtambua mwanafunzi wake. Nani wewe? Kama mapepo unataka njoo. Shida yako siri jiwe.
一萌，你出来！
Pepo itokeze. Kumbe ni yule mzee ambaye anamtafuta mrisi atakayefunga mapepo ulimwenguni, yani Ancestors Emblem. Waga huyu mzee kazi yake ndio hiyo, kumtafuta mrisi atakayefunga mapepo ulimwenguni.
喂，
Sasa mwanzishi aliposema, wewe mzee, nini unataka huku?
没声音，是人还是鬼啊？
Nini umebeba kwenye pochi yako?
一萌本尊，
Wewe ni pepo au ni binadamu wa kawaida?
那
Wa kijana wananikera kwa maneno yako mabaya.
肥啊！
Unaonekana huna ladha wewe kijana, hata hufai kukaa na yeyote. Mzee akamfuata. Na mzee hajui kama ni mrisi, hatujui mrisi ni nani, sijui kama udogo ni mrisi au la. Mzee akaja tu mpaka hapa. Yeye amejua kuna uwepo wa lile jiwe utakuwa hauko mbali na hapa.
你的胃口，
Akasema mimi si mboga, mimi si nyama, wewe ni na ladha. Kama samahani kijana.
我就不
Kuna kitu umekiokota jana eh?
是生。
Kitu gani hicho? Kama ni search mimi au?
小兄弟，
Kuna kitu fulani kidogo kama jiwe hivi. Itakuwa umekiokota jana, si ndio?
敢问你昨捡到？
Na kiomba basi hicho kitu kama uko nacho, tuongee jinsi gani nikakipata au kama unataka kitu tukupatie.
哦，
Ah, jiwe.
柴火、
Hapa mimi sijaokota kitu.
牛粪，
Hamna kitu kama hicho. Alafu kwani lazima kusearch mfuko wa mtu jua kuna kitu gani? Akaambia sikiliza. Kuna jiwe umeliweka hapo kwenye nguo yako hapo ndani hapo. Nalitaka hilo jiwe. Ndani yangu?
嗯，
Ah, humu hamna kitu, ni nguo yangu, fulana yangu tu yuko.
衣服、
Kwa hiyo haifai kumsearch mtu, ni kinyume na taratibu, sio?
裤子，
Anasema kuna jiwe nalo ndani, tunataka hilo jiwe nalo hapo.
没有。
Mimi sina jiwe. Sasa mzee akaamua kumuonyesha kwamba jiwe najua lilipokuwa. Huyu mzee ni mchawi. Aligeuza mkono namna hii, jiwe likawaka pale ndani. Maana yake hili jiwe wanalitaka wao. Hili jiwe wanalitaka wao. Mzee akaliona lile pale linawaka, akacheka kweli. Kijana, najua hilo jiwe unalo utaki kutupatia.
脸头
Ila kama unataka pesa tutakupatia kama unataka.
够啊！
Kwani lazima mwambie mtu na kitu gani ndani yangu?
你有多少钱？
Mfano nikikuuliza wewe, una pesa gani mfukoni utaniambia?
也会。
只有
Mimi siwezi kukuambia, lakini sababu ni wewe umeniuliza basi nitakwambia na shilingi ngapi. Na mawe 500 haya hapa. Kama unataka achukue, unipe hilo jiwe. Mawe 500? Ni hela nyingi hizo. Tupe hilo jiwe. Jamaa akachukua, akaenda akalikagua, kile pesa ni nyingi. Mzee akamwambia tulivu hivyo. Basi jamaa akakaribisha ndani. Akasema ile jiwe inaonekana unalitaka kwa hamu kweli. Mpaka mnalipia hela.
的物件儿，
Na kweli kitu gani ni jiwe mpaka mzee yuko tayari kulipa hela nyingi namna hii?
这是可以赏玩的，
Sasa mzee akaambia ile jiwe kwako halina thamani yoyote, ni kama jiwe tu la kawaida. Ila kwangu mimi kuna kazi kubwa. Sasa mzee anatafuta mrisi ni nani, lakini hakujua kama kijana ni mrisi au sio mrisi, hata si hatujui. Jamaa akasema Akasema hilo jiwe kwako wewe litakuwa lina faida yoyote, ila kwangu mimi litakuwa lina kazi kubwa.
可以给你。
Kwa hiyo nipatie hilo jiwe.
啊，
Jamaa akafikiria Lindong sio mjinga. Kama jiwe analitaka namna hii, itakuwa la kitu ndani.
你
Kama hutaki basi nitaongeza maradufu. Na kama hutaki kunipa nitakufanya unipatie. Utawashwa, utawashwa, utawashwa. Baadaye nipiganie mpaka unipe hilo jiwe. Ah, kumbe ni hivyo. Kumbe unaniforce niwape. Nipe hela zaidi.
再见。
Ongeza hela zaidi. Nitakulipa mara mbili hiyo hela unataka.
你要
Kama ni pesa tu, kama tu utanipa kweli, niko tayari kupata mara 4 ya hiyo hela. Mama yangu.
哇！
Mara 4 ambayo 500 nanipatia kwa ajili ya ile jiwe tu.
既 如痛快点，
Na niko tayari kutoa hela mara 4 yake.
一手交货。
Basi hapa mna shida, mimi nitakupatia, njoo chukua huko.
就等你这句话。
Mara akamsukumia kwenye shimo. Kumbe shimo liko hapa. Alichimba akamtupa huyu mzee kwenye shimo. Huyu mzee ni master. Wakamtupia kwenye shimo huko. Master akamdaka na huyu na wewe kwenda huko huko. Na akamtupia huko. Master kidogo hatua, master akamdaka huko chini kabla hajaanguka. Huyu ni mwanafunzi wake anamuita Su. Su, huyu ni Master Yan na huyu mwanafunzi wake anaitwa Su. Wakatulia huko. Na kama mwanafunzi wake anampenda sana mwalimu wake. Sasa akiwa hapa, master akawa amecheka kweli. Mtoto ni muuni huyu. Huyu hawezi kutupatia ile jiwe hata iweje master.
才
Kabla muache. Inaonekana pia ni mjanja kweli.
喂，
Wewe mzee, mimi sio mpuuzi afu mimi siubishi na utajiri wenu. Umesikia?
你以为
Sikupi jiwe wala upati kwenda. Wajinga nyie wenyewe watapeli tupo. Hey, unanitusi wewe.
我好那么多钱？
Akaina wewe. Kumbe ile jiwe litakuwa la thamani sana. Mpaka mzee kama yuko tayari kulipia mara 5 ya ile hela.
你没？
Manake unataka ile jiwe kwa hamu kweli.
我要是把这宝贝卖，
Na kwa nini nikupe? Mimi sio mjinga namna hiyo.
出什么？
Kwenda huko. Nitakaa huko shimoni mpaka nitathmini. Ile jiwe itakuwa la thamani nini? Maji inawaka. Akaliachia hapo likaa la ganda hapo juu. Sasa ukiweka ile jiwe hapa likawafungia humo ndani. Ile jiwe hapo utoi kitu hapo, nikishawekwa hapo uweze wakatoka. Master katesti kulitoa lakini alitoki. Likaa ile jiwe limefunga hapo, hawezi akatoka. Jiwe likakaa hapo. Ile jiwe kwa nini la nguvu namna hii? Huyu mzee analitafuta muda mrefu. Na inasemekana kuna mrisi ambaye yupo duniani wa kulinda ulimwengu na mapepo. Sasa huyo mrisi ndiye anayetafutwa hapa. Na huyu mzee kazi yake ndio hiyo. Mzee kama tulia kapiga hesabu zake ndefu. Sasa hajulikani huyo mrisi ni nani. Inaonekana Lindongo yuko na hili jiwe lakini huenda akawa sio mrisi. Maana ni kama huyo mzee hajamtambua huyo.
能选
Amba mzee, mtakaa hapo ndani mpaka. Akasema naamini katika biashara. Mzee akamcheki huyu kijana. Jamaa akachukua ile pochi, akaamua kusoma. Sasa tunaweka muda gani hapa? Kaka mpaka tulie kimya kimya.
一句话
Ngoja tusome, hizi hela ni nyingi kweli eti. Ili jiwe itakuwa la kitu fulani. Amsubiri.
从小
Mzee ametulia. Sasa inaonekana huyu kijana ni mjanja kweli. Licha kuwa mjanja, mtoto fani mjanja. Okay, mimi nitasubiri badilisha mawazo. Ndio tufanye biashara. Biashara maelewano dogo.
我们在
Ukiwa tayari kulipa hiyo fedha nitakupatia hela zaidi ya hiyo, tufanye biashara. Nitasubiri badilishe mawazo. Mtu kae hapa.
他太过分了。
Master mjinga tupatie hilo jiwe. Unajika kweli unamrisi mwenyewe.
掏空
Shida yetu si ni jiwe, tamna kitu kingine. Kwa hiyo tulie hivyo hivyo. Biashara ni maelewano, mwacha badilishe mawazo, ataturudia.
啊！
Jamaa kaingia kwene wewe.
大本福
Ngoja nisome. Maana uende ile jiwe likala la kitu. Kama mzee mpaka yuko tayari kulipa mara 4 ya hiyo hela. Hilo jiwe itakuwa ni thamani fulani kubwa. Akaamua kukaa asome nini kimeandikwa kwa kile karatasi ambayo mzee yuko nayo. Ama maandishi maandiko hapa. Ama maandishi gani haya? Akaanza kusoma soma ile maandishi aone kama atapata chochote humo ndani.
洞，灵动的洞。
神
Anasema lakini nikiangalia
洞
si spiritual Christ. Mbona sielewi? Akameachia pale. Akameacha pale, akajua kusoma. Ile jiwe likawa lawaka pale shimoni.
上
Mama akasema, inaonekana samaki kanasa kwenye mtego. Sasa jiwe lilipowaka kuna kitu kikaa kinawaka pale. Kumbe jana alivyokota ile Kristo ikaa imetoa mwangaza mkubwa. Ule mwangaza ulikuwa umetoka pale ndio ukawa unawaka hapa. Ndio maana huyu mzee akajua kwamba yuko hapa. Huyu mzee kumbe ana connection ya kumtafuta mrisi. Sasa asubuhi wamefika asubuhi, Lanteng akiwa anapita na Kinzi, walikuta maiti za watu ukoo wa Lei wamekufa. Mmoja ndiye huyu, bado yuko hai.
二公子，
Naye afanye hivi. Akasema Master Lei ameingiliwa na pepo. Pepo?
二公子，
Asema pepo limemwingia Imo limemwingia na ametuua.
是阴魔。
Imo limemwingia, tumtafute Master Lei alipokuwa. Master Lei kaingiwa na pepo, Leili kaingiwa na mapepo.
神动
Jamaa yako naye akawa anasoma maandishi kwenye kile kitabu ambacho ilikuwa imeandikwa hapo.
什么动我动？
Akawa anasoma yale maandishi, anasoma ametulia pale kama tu kujifurahisha baada ya kumnasa yule mzee.
阳
Mapepo kuyafungia.
命之
Akiwa anasoma ni kama vile jiwe linawaka, akiwa anasoma yale maandishi. Akaona ngoja. Oh. Sasa ni ana akili Lindong, sio mjinga mjinga tu. Akawa anasoma, akisoma jiwe linawaka. Oh. Ili jiwe lina connection na hiki kitabu hiki, lazima kuna uhusiano na hichi kitabu. Kintang!
秦南，
Kintang, njoo uone. Njoo uone. Nimegundua kitu. Kama gundua nini? Sasa unaona hili jiwe nikisoma maandishi hapa hivi. Nikisoma hapa ili jiwe linawaka, unaona? Linawaka kabisa. Kwa ule mzee alikuwa anataka alitumie ile jiwe. Kwa huenda ile jiwe likala kitu ndani.
进到我
Nikilisoma inang'aa. Kwa huenda ikanisaidia nguvu nguvu fulani hivi.
有点。
Huenda ile jiwe likala kitu mpaka mzee yuko tayari.
刚才那老头死，
Akasema nitoe tuongee biashara basi kwanza.
这是
Akaambia onekana wewe mzee ni mwizi. Kama hivi inahusiana manake unataka utuibie hichi kitabu.
哥，
Manake kuna uhusiano. Akasema Mheshimiwa Master, unajua kijana ndo mrisi wetu kweli? Au tumekosea? Mzee akasema ngoja tuone kwanza. Jamaa akawa anaangalia ili jiwe.
样的原力。
Ndio maana mzee alikuwa analitaka. Kumbe anakahusia. Kama maandishi yanahusiana na hili jiwe, itakuwa jiwe la thamani kubwa eti. Kama ni kweli jamani, tutumie hili jiwe kumtibu baba yetu eti.
要是这，咱们等。
Inafaa. Tukitumia hili jiwe kumtibu baba itakuwa lina nguvu kubwa, itamtibu baba yetu, si ndio? Mzee akawa anapita huko. Mzee yake ametoka kunywa kunywa pombe zake akawa arudi nyumbani. Akiwa njiani akamuona master wa kwanza wa ukoo wa Lei kapita na kundi lake anaelekea nyumbani kwake. Master wa ukoo wa Lei ndiye huyu Lizong, tulimwona aliwaacha mara ya kwanza. Leo amekuja mwenyewe kijijini kwa kina hawa watu. Mzee akajua toka kuna shida imetokea. Huyu mtu hawezi akaja kijijini bure bure. Lazima kuna sababu. Kwa nini kaja huku tena? Hii ilikuwa ni sehemu ya 4. Tukutane katika sehemu ya 5. DJ Hero mitamboni, tuende sawa. Tukutane katika sehemu ya 5.
好像。
Sehemu ya 4 inaishia hapa.